Mheshimiwa Rais alielekea kule China kutafuta wawekezaji. Mwaka moja ambayo imepita, tuliona TV wakisema, oh, unajua maneno imekuwa mbaya ngumu mpaka investors wanatoka, mbona investor wazungu wanaenda, wa China wanaenda. Haya, wakaongea mwezi mzima. Last week Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi mingi, wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion, wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, oh, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka wa China wakuje kuinvest, si atafute wa Kenya wa invest. Munataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu. Unataka nini? Unataka nini? Wacha rais afanye kazi yake. Tunakubaliana na hiyo? Na nikaona viongozi wengine wakisema, oh, unajua tupangane, tunaambia vijana wajipange, sijui tukuje kufukuza sijui na kina nani. Wakati ulikuwa kiongozi, wewe kiongozi wa Kenya, it is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege, anauza shamba anaweka kandege. Nasikia kuna kandege kanafanya kakiendana na kila kitu yako, kakienda kakikupeleka hapa chini. It is under your watch that that thing was registered. Na ndio maana vijana wengi wako depressed, familia zinaumia, familia zinateseka, wamama wanabaki wajane. Hata siku hizi pia nasikia pia wamama wako na kandege, anapewa pesa ya kwenda kununua ya chama. Nilisikia kuna treasurer alipewa pesa ya chama akaweka kandege, wakati ilipotea akajiua. Tafadhali, it is your problem. Sasa tunajaribu kumaliza hiyo depression ambayo iliingia kwa vijana under your watch, under your leadership. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe ukiwa uongozini ndio umekosa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya registration. Tutabadilisha sheria hiyo, maneno ya betting, tutabadilisha regulation ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi mpaka jioni. Kule bungeni tumefanya kazi na mheshimiwa wenu wa zamani ambaye ameaga, Mheshimiwa Malulu Injendi. Hii term na ile term nyingine mimi nilikuwa na yeye, nilimpata bungeni. Yaani niwaeleze tu kusema ukweli, leo hii ukipata wabunge wakipiga kura, ni nani mbunge ambaye alikuwa mpole, ambaye alikuwa anasukuma kazi ya watu wake, ambaye alikuwa mtu anafanya hakosani na mtu? Mimi ni kiongozi wake, mimi ndio majority whip kule bungeni, na mimi ni kijana mdogo, lakini nikieleza Malulu ya kwamba hapa ndio tunaelekea na direction hii, haweki maneno ya umri, aanze kuniambia wewe kijana, wewe nyamaza, umenipata bunge. Alikuwa anasikiza, na ndio maana watu wengi mliona kwa mazishi walikuja kwa wingi. Vile mnaelekea hiyo safari ya kura, mimi ninawaomba namna hii, tupatieni kiongozi ambaye anafanana Malulu Injendi. Tafadhali, tafadhali, kwa sababu ya maneno mbili. Mheshimiwa Wakoli amesema maneno ya hospitali. Kuna kitu moja Mheshimiwa Wakoli alisahau. Malava constituency katika hii financial year budget iko na shilingi milioni 200 ya last mile power connectivity. Mkichagua mtu ambaye hana akili, hiyo pesa itatoka iende kwingine, ipotee kwingine. Tuko pamoja? 200 million is lying waiting for an MP. Akiingia tu kule ndani, 200 million, 5 million per village. Wanafanya power connectivity, last mile na maximization, mahali kuna transformer na watu wote hawana stima iwekwe. Kuna milioni 200. Tafadhali tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Mutatupatia huyo?
Injendi Malulu was my great friend. Na alipokuwa rafiki yangu tulikuwa tunashare naye mambo mengi. Yeye, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Shinali.
Ndio niliwauliza kwamba Lurambi ni Sabalala. Lurambi huwa haichagui mjumbe mara mbili. Hata Father Sanga anajua hiyo maneno. Wanakupeleka once, wanakupeleka. But I consulted them. Na hawa wakanisaidia na mawazo. Na ndio sababu ningali niko hapa, watu wa Lurambi bado wamenipenda kwa sababu ya mawaidha ya Mheshimiwa Malulu. Na ndio sababu ninasema yule kiongozi ambao mnachagua awe ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Mimi nimetoka Lurambi kwa sababu ndugu yangu Faruku ako hapa, leader of majority ako hapa, na niko na matatizo hapo. Niko na barabara moja inatoka hapo Lurambi inaenda Navakholo. Niko na barabara nyingine inatoka Ikonyero inaenda kule Akatsa. Nikitembelea mbali na hawa, how will I get those roads? Nikiwa mtu wa matusi na mambo mengi, development ya watu wangu inakwama. Tuseme ukweli, rais wa Kenya ndio tumechagua ashike maneno yetu Kenya hii. Yeye ndio tumechagua ashike, na ndio ako president mwenye ako ni His Excellency Daktari William Samoei Ruto. Uende juu, uende chini, that is the reality. Now you cannot live in a figment of imagination, always trying to imagine what is not even there. Tukae na rais wetu, we support him, tumuombee, tumtakie kila laheri, atusaidie haya maendeleo tupate. That's why we elected him.
Na mimi kama jirani wenu nataka kusema asante. Tulikutana wakati wa majonzi, tukaketi pamoja, tukatembea pamoja, tukakutana katika wakati wa kupeana basi, sisi sote tukafurahia. Naomba leo tufurahie, kwa maana Mungu ametupa uhai, ametupa heshima na tuko hapa siku ya leo, na heshima hiyo turudishie Mwenyezi Mungu na tuseme kwamba tutembee na yeye, na Bwana Yesu asifiwe. Musikie Mheshimiwa Sikoli ameguzia hapa, akawaambia uzuri unapatikana kwenye serikali. Mheshimiwa Gavana wa Lusaka amewaambia usitume kijana kutafuta samadi mahali hakuna ng'ombe. Ng'ombe iko serikalini. Mahali serikali itateremkia, tuangalie vizuri, tuwapatie nafasi. Mradi ambayo tunasema kutoka hapa Malava, barabara ya kwenda mpaka Navakholo, mimi nikishikilia huko chini, mnipatie mtu mzuri wa kuvuta Malava tumalize hiyo barabara. Tuhakikishe kwamba yale maji ambayo Mheshimiwa Malulu alikuwa anasukumana nayo tuliyafungulia kule chini kwa Mheshimiwa Kevin. Sasa mpate mtu ambaye atachongea karibu na rais, akae na yeye asukumane hiyo maji iteremke. Tunafurahia kwamba sasa tuko broad based. Tutaangalia pande zote mbili ni wapi kutembea, lakini cha maana yule mtu ambaye atakaa karibu na rais asukume mali ikuje Malava.